Natumaini uko poa kabisa, mimi pia sijambo. Jina langu naitwa Doreen na leo nimekuja na story ya Kanye West pamoja na mke wake Bianca. Yes, wawili hao wamekuwa wakimake headlines sana sana kama umekuwa ukiwafuatilia. Sasa bwana, katika ripoti iliyotolewa na Daily Mail inasema kwamba Kanye West, mwanamuziki huyu, amekuwa akimdhibiti sana mke wake Bianca, na Bianca hana usemi wowote juu ya maamuzi ambayo anasema Kanye West. Kama tunavyojua kwamba ni takriban mwaka mmoja tangu wawili hao wafunge ndoa, ingawa ilikuwa ni kimya kimya sana, lakini pia baada ya Kanye West kuachana na Kim Kardashian ilimchukua miezi miwili tu akaingia kwenye mahusiano na Bianca. Sasa bwana, inavyosemekana ni kwamba Kanye West ameweka sheria kali sana kwa bibie Bianca ambazo zinamfanya asiamue chochote hata kama hapendi. Hii ni pamoja na kuvaa, pamoja na kula, kufanya mazoezi, japokuwa yeye hafanyi, lakini hiyo tunasema ni afya bwana, yes. Lakini pia pamoja na kuongea. Sasa marafiki wa Bianca wakaenda mbali zaidi wakasema hapana, Bianca hakuwa hivi, hayuko hivi, yeye sio yeye huyo. Maana tumemzoea yeye ni mtu mchangamfu sana, yeye ni mtu wa kuzungumza chochote kile ambacho ana feel kuzungumza. Lakini pia akasema wana wasiwasi na Bianca pengine asije akaishia kama Kim Kardashian, na inadaiwa kwamba Kardashian aliachana na Kanye West kwa sababu alikuwa akidhibitiwa sana na Kanye West. Sasa yeye akasema hapana, mimi sio wa kudhibitiwa namna hiyo, kwa hiyo kila mtu ashike njia yake. Chanzo kingine kinasema kwamba Bianca inaonekana kama hana uhuru wa kufanya vitu vyake mwenyewe na anakubaliana na matakwa yote ya mume wake hata kama yanamkera. Kanye West na Bianca wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti ikiwemo Italia, wakiwa wamevalia mavazi ambayo imewaacha watu wengi na mshangao mkubwa kabisa. Mavazi gani haya, wengine wakijiuliza, lakini wengine pia wamekuwa wakikasirishwa na namna ambavyo wamekuwa wakivaa, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Na ishu kubwa ambayo waliwahi kufanya ambayo ikawakera watu sana ilikuwa ni nchini Italia, ambapo Kanye West na mke wake walikuwa katika boti ya kukodisha na hawakufanya vitendo vizuri mule. Sasa kampuni ya boti hiyo ikawapiga marufuku Kanye West na mke wake. All in all, hayo ndiyo maisha ya Kanye West na bibie Bianca. Mimi na wewe hatufahamu, si ndio? Yes. Niliyokuletea haya mimi naitwa Doreen na hii ni Swahili Times. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare kwenye mitandao ya kijamii. Jina ni Swahili Times.